Binafsi nakutana na maswali mengi sana yanayotaka kufahamu zile application bora na kali kwenye swala la kuedit video. Hizi hapa ni application bora tano ninazotumia na kuziamini kwenye upande wa video editing. Adobe Premiere Rush inatumia artificial intelligence kubwa kwenye process za kuedit video zake. Pia uwezo wa kufanya color grading kama ulivyokuwa kwenye Adobe Premiere Pro ya kwenye kompyuta. Uwezo wa kuedit sauti peke yake, uwezo wa kuedit na kuexport video za 4K, wingi wa filter ni moja pia ya sifa zake na ni application ya kulipia. KineMaster kama ilivyokuwa kwa Adobe Premiere Rush. Hii ina support video za 4K japo ni 60 frame per second. Ina uwezo wa kuedit kwa layer tofauti, pia ina uwezo wa kuadjust muonekano wa clip yako. Kwa zile video zilizo shake wakati wa kushoot, KineMaster ina uwezo wa kufanya stabilization kwenye clip yako. Ni application ya kulipia lakini unaweza kuitumia kwa bure, japo utashindwa kutumia baadhi ya features. Videoleap hii ni application unaweza kutumia kwa kulipia, lakini pia unaweza kutumia bure, japo sio kwa kila option utapewa bure. Sifa kuu ya application hii ni uwezo wake katika kumask video. Content creators wengi wametengeneza trending video za kumask kwa kutumia application hii. Kingine kuhusu application hii ni jinsi inavyoperform vizuri kwenye kutoa green background ama chroma key. Quik. Application hii ni compatible na GoPro, japo unaweza kuedit video tofauti na za GoPro. Beat Sync ni sifa zaidi ya application ya Quik, kwani inakupa uwezo wa kufanya video yako kuendana na beat uliyoichagua automatically. Application namba 5 ni application ya CapCut. Hii ni application ya bure ambayo unaitumia kwa sababu ya sifa yake kubwa ya kuwa na effects nyingi za bure. Na moja ya effects hizo ni 3D photo ambayo kipindi cha nyuma watu wengi wametumia kwenye TikTok na Reels. Kikubwa ni kukuweka karibu na MatumiziExtra ya simu yako ya mkononi ili ulimwengu usikuache nyuma. Octagraphy ndo jina ninaloitika ukiniita, na hii ni
MatumiziExtra. Extra.